Kama tulivyoona, kodi ndiyo iliyomfanya Yesu azaliwe kwenye holi la ng'ombe. Hivi karibuni Mheshimiwa Rais aliwataka TRA waweke mazingira rafiki ya ulipaji kodi. Tuwaombe TRA wazingatie maelekezo haya ya Rais. Wasiweke ukiritimba mwingi katika ulipaji kodi. Wasiwabambikizie watu kodi isiyostahili. Wasitumie ubabe na vitisho, bali mazungumzo yanayojenga katika swala la ulipaji kodi. Nitoe mfano kwenye sekta ya kilimo ambayo ndio sekta ya watu duni na maskini. Hivi karibuni mvua zilipoanza kunyesha, wakulima wakaambiwa hawawezi kununua mbegu mpaka kwa ruzuku ili serikali ipate kodi yake. Sasa unajiuliza kwa nini swala hili serikali haikulianzisha mapema? Wanasubiri hadi mvua zianze kunyesha. Matokeo yake wakulima wengi ambao ni masikini wanapanda mbegu za mahindi walioyalima mwaka jana, kwa sababu madukani hakuna mbegu. Nenda kwenye maduka yetu hapo hupati mbegu, utazunguka maduka yote hupati mbegu, na kupata namba ya ruzuku ni mtihani. Nenda vijijini huko tunakolima, miaka yote watu wanapanda mbegu za dukani, lakini mwaka huu wanapanda mbegu walizolima mwaka jana. Serikali isipoangalia inaweza kusababisha njaa kubwa mwakani kwa sababu ya sera hii isiyo rafiki. Swala la pili, mwakani tuna uchaguzi wa rais, wabunge pamoja na madiwani. Kama tulivyoona, Yesu anatupa kielelezo kizuri cha uongozi. Kiongozi bora ni yule anayeshuka kutoka juu, anashuka chini kabisa wananchi waliko, ili aone changamoto zao na kuwapa matumaini. Hii ndiyo aina ya viongozi tunaowataka. Sio kiongozi anayekaa juu sana, kila wakati yuko juu, hajui mambo ya chini mpaka asome kwenye magazeti, asome kwenye mitandao kuhusu shida za wananchi, ndipo anaweza akaziongelea. Tunataka viongozi wanaoweza wakashuka wakaishi na sisi watu wa hali ya chini, wakaona yale tunayoyaona, wakaonja tunayoyaonja, wakapitia tunayopitia, ndipo watakuwa na sifa ya kututetea huko juu na kutuongoza. Sio wasome kwenye magazeti, sio wasome kwenye mitandao, waje chini waishi na sisi. Niwaombe Watanzania wakati wa uchaguzi tusinunuliwe kwa rushwa na wala tusidanganywe kwa maneno matupu, bali tuangalie sifa bora za viongozi tunaowataka. Tukifanya hivi tutakuwa tunatimiza wajibu wetu kama raia wema.